Naitwa John Galus,
John, unatokea maeneo gani?
Mbagala Chamazi, Magengeni.
Tuambie changamoto hasa ilikuwa ni nini iliweza kukupelekea mpaka wewe uweze kufika mahali hapa?
Changamoto yangu ilikuwa ni elimu. Elimu yangu ilizikwa. Mwaka 2003 nilifanya mtihani wa form 4. Lakini kabla sijafanya mtihani, unajua tuna imani ile kwamba ili ufaulu lazima uende kwa Karumanzira. Kwa hiyo nikashauriwa na marafiki zangu, bana kuna mganga somewhere. Tukaenda kwa mganga. Sasa huyu mganga bahati nzuri nilikuwa ni kama tuna mahusiano fulani ya kifamilia. Baada ya kufika pale akaniandikia maandishi kama ya Kiarabu hivi. Then baada ya kuniandikia akayatumbukiza kwenye maji. Sawa? Akasema asubuhi kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani, nenda nyuma, ukishafika pale nyuma fungua ya maji alafu nawa uso, alafu maji mengine weka kichwani kama unafanya hivi, utafaulu. Nikaamini hivyo. Hiyo ilikuwa mwaka 2003, shule ya sekondari Ndanda, Masasi, Mtwara. Kama kuna mtu wa Mtwara anafahamu pale. Basi nikafanya hivyo, nikaingia chumba cha mtihani, nikafanya mtihani wangu, lakini jambo la kushangaza, baada ya matokeo kutoka nikapata division 4.
Au maelekezo yake au kuyafuatiza vizuri?
Hapana, nilifanya vile vile.
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo baada hapo sasa nikawa nimepoteza dira kabisa masomo, sikuwa nayo kabisa, nikata tamaa. Basi nikawa nahangaika hangaika tu kazi ndogo ndogo, day work wenyewe nasema hivi na hivyo hivi na hivyo. Ikaendaenda ikafika 2010, 2011, 12, 13, 14. Nikaona wenzangu ambao tulikuwa naye pale Ndanda, wengine wana bachelor, wengine madaktari, wengine engineer, walimu. Kwa kweli niliumia sana. Nikasema I say yale maji yale. Na nina ushahidi hapa. Hiki ni cheti changu cha Ndanda
Kile ambacho ulipata division 4.
division 4 ya 26. Hiki hapa. Unaweza kukiangalia hapo. Na kajibia hapo cha history, masomo mengine mengine DD, na ugonjwa wa taifa mathematics nikakongota F. Sasa 2005 nilikaa na mke wangu, akaniambia bwana, mume wangu usikate tamaa. Nikarisiti mtihani Temeke Teacher Resource, Temeke pale, nikarisiti masomo matatu kwa sababu nilikuwa na B moja ya history kwenye B nani, nikarisiti, ashukuriwe Mungu nikapata C mbili na D moja. Kwa hiyo sasa ile C ya kwanza ya history pamoja na C ya English na Kiswahili yani of course combination ikawa imbalance pale ya HKL, nikaruhusiwa sasa kufanya mtihani wa form 6. Sasa hapo napokaa Chamazi Magengeni pale kuna marafiki zangu, kuna baadhi ya majirani zangu pale ni walimu. Wakaniambia, John, wewe inabidi ukae miaka miwili hivi usome ili ufanye mtihani wa nini? Wa form 6. Nikasema hata haiwezekani. Hii ni 2015. No, 2016 hii. Naona tajiandikisha ili mwakani 2017, yani ndio mwaka huu, nifanye mtihani wa form 6. Wao walikataa sana, usifanye mtihani wa form 6, soma. Soma kwanza, pata walimu, tafuta tuition center is nini, then baada hapo ufanye mtihani wako wa form 6. Basi nikakaa nikaona hata haiwezekani. Mwaka jana sasa hiyo mwezi kama wa saba nikaamua sasa ni decide kunini kufanya mtihani wangu wa form 6 mwezi wa 7 mwaka jana ule. Basi baada ya hapo wale jamaa wakawa wanafika tu kwamba yani form 4 ulipata 4, ukifanya mtihani wa form 6 wewe unapata 0 plus, usifanye mtihani wa form 6. Wakawa wananikataza. Sasa nikiangalia tayari nilishaji be registered kufanya mtihani wangu wa form 6.
Ikaenda mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Yaani sisomi vile, sina mwalimu, nipo nipo tu. Lakini baada ya hapo kuna siku moja nilifungulia nini WRM, nikamwona kuna brother mmoja hapa amepata healed, yani amepona ukimwi. Alafu nikamwona dada aliyesimama hapo, nafikiri ni Rehema yule. Kwa hiyo ushuhuda ule ukanipa nguvu. Kwa hiyo nikawa najisomea somea tu mwenyewe. Natachukua past papers nafanya fanya hivyo, sina mwalimu. Ikaendaenda mwezi wa 3, wale jamaa wakafika akamwambia wewe usifanye mtihani wa form 6 utafeli. Lakini nikamwambia bana mimi tayari nishabiji register, kwamba wewe samee tu hiyo aibu kufeli, usifanye mtihani wako wa form 6. Hata basi likawa kwamba nusu naambia nisome, nusu nisisome, nusu nisome, nusu nisisome. Lakini ushuhuda hao waheshimiwa ukawa na umenipa yani ile morale ya kufanya mtihani. Ikaendaenda nikasema bana nitafanya mtihani, haina wasiwasi, nikifeli ni sifo nini, whatever the case. Tarehe 30 ya mwezi wa 4 nikaja hapa kwa mara yangu ya kwanza, nikasimama gorofani kule
Wakati huo umeshakuwa unaangalia tu WRM TV na shuhuda ambazo zinaendelea.
Hapa sijafika kabisa. Nilifika hapa tarehe 30 ya mwezi wa 4. Tarehe 1 ni mwezi wa kwanza, tarehe 2 ndio tunafanyia tufanye mtihani wa form 6.
Form 6.
Sawa, nikafika pale juu gorofani. Baada ya kufika juu pale gorofani, leo ikaniambia kwamba ninunue peni mbili. Nikanunua peni mbili, nikaweka mfukoni. Baada ya kununua zile peni mbili, nikamwambia Mungu, nataka peni mbili hizi yani zitransform ziwe kwenye division. Nataka nipate division 2. Japokuwa wale jamaa wameniwekea block, sikati tamaa. Kama yule alipona ukimwi, yule nikasema nataka nipate division 2. Basi. Very baada tukawa tumekuja hapa, nikachukua zile peni nikaziweka hapo, nikazigusha kwenye madhabahu hapo, nikaondoka zangu. Kimya kimya, watu hawajui. Watu hawajui kabisa. Na nilikuwa na ombi moja kwamba kama kuna wanafunzi wote wanafanya mtihani either form 4 form 6 wasiende kwa waganga, waje mara moja kwanza hapa. Basi nikaondoka. Baada ya kuondoka nikafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani ile tarehe 1 ilikuwa Jumatatu. Of course nothing there, ni holiday ya Mei Mosi. Tarehe 2 ndo siku ya mtihani. Na pepa ya kwanza ilikuwa ni GS General Study saa 8. Nikatoka pale Chamazi Magengeni mpaka Temeke mwisho, then nikatoka pale mpaka Temeke pale Wireless pale Teacher Resource. Ni mara ya kwanza. Kumbukeni kwamba sijawahi kufanya mtihani wa form 6. Sijawahi kufanya assignment yoyote. Sijawahi kuchukua kazi yote kupeleka mwalimu. Ni mimi mwenyewe tu. Basi nikafika pale. Baada ya kufika pale natetemeka kweli kweli. Si kweli. Sijafanya kazi yoyote. Hivi kweli mimi nitafaulu kweli? Ama nikimbie nini? Basi tukaingia kwa chumba cha mtihani. Baada ya kuingia chumba cha mtihani, mimi nikawa nimekaa benchi la mbele kabisa lile. Tukapewa pepa. Baada ya kupewa pepa nikasema kwamba ngoja nimkumbuke Mungu wangu wa Nabii Suguye. Nikamwambia Mungu wa Nabii Suguye, naomba unitangulie kwenye mtihani. Mimi sijasoma, nina kama miezi 7 tu niliisoma. Naomba unitangulie kwenye huu mtihani, nifaulu mtihani. Basi mitihani yangu yote ikawa ni hivyo. Kabla sijafanya mtihani namtanguliza Mungu wa Nabii Suguye pale. Na vile mke wangu kule nyumbani ikifika muda wanakaa na simu. Saa wanaangalia saa hii saa 2 ama saa 8, nao wanaingia kwenye maombi kuniombea mimi hapa. Basi tukamaliza mitihani yangu tarehe 9 ule ya mwezi wa 5. Baada ya kumaliza kabisa tutakaa. Wale watu wakafika tena wakamwambia, wewe rafiki yangu wewe, yaani wewe kwa tunavyokuona kama sio 4 ya mwisho basi wewe ni wa 0. Kwani umefanya mtihani wewe? Ikawa bwana achia bwana, Mungu wangu yupo. Haya. Basi kaendaenda matokeo yakatoka. Tena wao ndio wa kwanza kusikia kwamba matokeo yametoka. Wakamwambia John, matokeo yametoka form 6 umeangalia?
Nikaamba matokeo mimi siangalii mpaka niende kanisani, nikitoka kanisani ndo niangalie matokeo yangu ya form 6. Haya. Ama umefeli wewe unauliza? Nikasema mimi nikasema kufeli siwezi kufeli. Lakini principle yangu ni hiyo, mpaka nifike madhabahuni, nikishafika pale then ndo niangalie matokeo yangu. Basi nikafika hapa Jumapili. Nikawa nimekaa pale upande huo juu. Nilikaa karibu na bwana mmoja ambaye mke wake alitoa ushuhuda hapa, akapewa mifuko kama si 30 20 na mbunge yule wa, kuna mbunge alikuja hapa akaambiwa, mama nitakupa mifuko I don't know kama sio 30 50 ili ujenge nyumba. Kwa hiyo nilikaa na yule mume wa yule mama. Nikamwambia Mungu wa Nabii Suguye, ikiwa kama huyu ampata muujiza wake, na mimi vile vile muujiza wangu na nimeupata muujiza wangu, naamini mtihani wangu wa form 6 nimefaulu. Hiyo Jumapili nikaenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani, nimefika pale, nimelala. Asubuhi majira saa 4 hivi jamaa wakafika tena. Bwana, matokeo umeyaona? Kama matokeo mimi sijaona. Sasa wapo watatu hivi. Hebu angalia kwenye simu yangu. Nikamwambia mimi simu yangu mimi ni hii, ni Itel, haina uwezo wa kunini wa kudownload nini internet. Hebu kama kuna mtu mwenye simu hapo afungue aangalie matokeo yangu. Basi mmoja akaniambia simu nayo hii hapa. Basi akafungua ile simu. Baada ya kufungua anaanza kunini kuperuzi hivi. Akasema, shule yenyewe si ndio hii? Sawa. Tukaangalia, tukaangalia, tukaangalia kwenye jina langu pale, tukaona John, no, of course ni namba. Tukaona pale imeandikwa Division 2.
Ongeza tena makofi kwa Bwana. Kaka, tunaomba utuoneshe hicho cheti hapo, maana wote tunatamani tuone ni kweli division 2.
Ambayo nilirudia ile 2015 nikapata D ya Civics, Kiswahili C, English C ni hii hapa. Pale pale
Kiweke vizuri tafadhali, watu wa kamera tuweze kuipata hapa. Hicho ni cheti ambacho hicho ni cha form 4, si ndio?
ni receipt, receipt. Hiki hapa. Alafu hiki ni result slip ya form 6 division 2 ipo hapa.
Haleluya! Haleluya! Mshangilie tena Yesu kwa makofi. I say ana kila sababu ya kujivunia. Amen. Cha form 4 kiweke, hebu weka vyeti vyako vizuri hapo vyote, maana wote tunahamu sana tuweze kuona vizuri, ili watu hata walioko nje wanaoangalia kupitia screen waweze kuona vizuri.
Hiki ni cha 2003 form 4.
Jamani, tuangalie kwa umakini. Ameleta vyote kwa ajili ya ushahidi, kwa hiyo wote tuangalie hapo vizuri kabisa.
Hiki cha
Hicho ni cha mwaka 2003.
yes. Maana enzi za Magufuli hizi. Hiki hapa.
Yes, tuendelee.
Hiki hapa ndicho receipt 2015 ni receipt.
Ambacho ulipata division ngapi?
Hiki ni kwa sababu division mpaka uchukue masomo 7. Sasa masomo matatu.
Wewe ulirudia tu masomo baadhi, ambayo yote ulipata ngapi na ngapi? Kitolee maelezo hapo.
Civics nilipata D, Kiswahili C, English C. Hiki hapa.
Tupatie na hicho cha form 6
Cha form 6 hiki hapa. Hii ni result slip, vyeti bado, ni result slip ya form 6 hiyo hapo.
ambayo inaonesha division 2.
2, yes.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. I say mimi natamani kusikia mitikisiko uliyokuwa unaipata hapo kipindi cha nyuma, maana umekuwa una familia pia. Unajua swala la kurudia mitihani, kurudi shule ukiwa una familia, I say ni swala gumu sana hilo.
Na ni form 6, ukizingatia mambo mengi, hauko shule lakini unatakikana usome pia. Nini ilikuwa athari zake hapo? Maana uhudumie familia lakini bado uingie darasani kwa ajili ya mtihani.
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia nina familia huku nasoma, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Lakini kwa kuwa nilimtegemea Mungu, nilijua Mungu atanishindia. Yes.
Unayo amani mpaka sasa?
Nina amani.
Na mara baada ya matokeo sasa ya form 6 tayari hapo
Baada ya matokeo ya form 6, wa jamaa walishangaa kweli kweli. Sema wewe kutoka kwenye 0 form 4 mpaka division 2 form 6, how comes? Inakuwaje hii? Nikasema hii huyu ni Mungu wa Nabii Suguye. Kwa hiyo baada ya sasa hapo nikawa sasa naangalia mambo ya vyuo. Nika apply UDSM na UDOM. Lakini mahesabu yangu ilikuwa ni kwenda UDOM. Nikawa nikifika Jumapili hapa naomba Mungu, naomba nipate nafasi niende UDOM. Nipate nafasi niende UDOM. Nipate nafasi niende UDOM. Na ashukuriwe Mungu wa mahali hapa, tarehe 20 nimepata admission letter ya UDOM kwamba tarehe 28 mwezi huu nataka niende kule UDOM kuanza masomo ya chuo kikuu. Hii ni admission letter ya UDOM, University of Dodoma.
unaona vizuri hapo kwenye screen yako eh? Kwa hiyo kaka unaenda Dodoma.
Naenda Dodoma.
Hebu ongeza tena makofi kwa Bwana. Aisee, ana kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Na huyo ndiye Mungu wa baba yetu Nabii Nicolaus Suguye. Yaani ni vigumu lakini imetokea hapa. Ukiwa mahali hapa ujue hakuna kitu kigumu, si ndio? Vyote vikifika hapa, shangilie tena Yesu kwa makofi. Una nini cha kuwashauri vijana? Sio tu vijana, kuna watu wako na familia lakini pengine walikata tamaa za kuendelea na elimu zao kutokana na sababu za pengine ziko ndani au nje ya uwezo wao, lakini wamekusikiliza wewe, umefanya na umemkabidhi tu Mungu wa mahali hapa mambo yako, na hatimaye mambo yamenyooka, yamekwenda sawa sawa. Una nini cha kuwashauri?
Mimi nitoe ushauri kwa Watanzania wote na watu wote nje ya Tanzania kwamba Tanzania imepata neema. Imepata neema. Tuna mtumishi wa kweli. Nabii Suguye ni mtumishi wa kweli. Is a really, a really prophet. Kwa hiyo kama una shida, tatizo, uje hapa utapata utatuzi. Mungu wa mahali hapa ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayejibu. Mungu anayejibu. Mimi kwa kweli amenibadilisha kutoka kwenye zero mpaka kwenye hero. Watu hawakutegemea kama mimi ningeingia chuo kikuu hata siku moja.
Hiyo tunaita from zero to hero. Hongera sana.
Mr. John Gallas from Mbagala in Dar es Salaam, Tanzania, has been facing the challenge of an education challenge. In 2003, he did the examinations, but he had gone to a certain witch doctor in which he was given an instruction to use some writings and put them into water and that they would help him. But those writings were not of help as he failed the examinations and got Division 4. As you can see on your screen, he is showing a certificate in which he had failed the examinations. His friends advised him to receive the examination, and though they were laughing at him, and that was last year. Then he was graced to watch WRM TV, and he watched a program of testimony which gave him courage to go on with examinations. On April, he came to WRM Church and he was graced to buy pens. And he wanted to put those pens on the altar as he believed that there was power on the altar.
He went to the examinations, but before he even began to do the examinations, he called out upon the God of Prophet Nicolaus Suguye to help him during the exams. The results were out, but first he did not decide to go and check the results. He decided to come to church on Sunday and on Monday to go and check the results. When he went to check the results, he called on the God of Prophet Nicolaus Suguye and pleaded that the exams results should be good. After checking the results, he found out that he had passed with Division 2, and he is thanking the God of Prophet Nicolaus Suguye for passing his Form 6 examinations and for getting a confirmation letter from the University of Dodoma, as he has been accepted to attend university there. He is advising the people that we have got grace to have the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, and nothing is impossible before the altar of WRM. All glory and honor to the God of Prophet Nicolaus Suguye for this miracle.
Monsieur John Jazz est en train de témoigner la bonté de Dieu, ce que Dieu a fait pour son éducation. Premièrement, il avait des problèmes sur son éducation et il est en train de nous témoigner. Auparavant, il y avait une croyance, lorsque vous voulez faire bien dans vos études, il faut croire au féticheur. Il faut d'abord aller au féticheur. Et c'est ce qu'il est allé faire. Premièrement, il est allé au féticheur et au sorcier qui l'a donné de l'eau, et puis il a pratiqué ces l'eau. Et puis, il est en train de nous dire que le moment de l'examen, il a passé l'examen, et puis les résultats sont sortis, qu'il a eu des résultats médiocres. Il avait donné la 4e division. Et il a été tellement très méfiant, il était tellement découragé. Et le jour où il a vu le témoignage de Rerema, va par WMTV, et aussi il y avait un témoignage d'une jeune fille qui était guérie de VIH, et puis il a encouragé de venir ici à WM Church. Et puis l'homme de Dieu a prié pour lui, il a été très encouragé avec ce témoignage. Et puis il a commencé à croire qu'il va bien faire son examen et puis il va réussir. Et le jour de faire l'examen des 6e secondaire, il est allé faire, mais avant, il est venu ici à WM Church et l'homme de Dieu avait aussi conduit la prière. Il a reçu la prière et puis il est allé avec une grande foi et puis il a passé l'examen et les résultats sont sortis qu'il a eu une deuxième division et maintenant il a réussi et puis il a trouvé un certificat qui dit qu'il est accepté d'aller faire les études à l'université qui est à Dodoma. Il remercie le Dieu du prophète Nicolaus Suguye et puis il est en train de conseiller aussi des jeunes et puis des gens qui veulent aussi étudier comme lui, de venir et de croire le Dieu du prophète Nicolaus Suguye parce qu'il opère des miracles.
Hongera sana kaka, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuutunza muujiza wako.